Ubingwa huu na unaweza kuambia Watanzania ipi fahari yako kwenye ubingwa?
Kwanza asante sana kwa pongezi zako. Lakini la pili nitoe pongezi za dhati kwa wachezaji wetu kwa kucheza vizuri mashindano haya kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa mwisho. Lakini la pili pia kwa wapinzani wetu timu ya Uganda kwa sababu wamecheza mechi ya kwanza mpaka mechi ya leo. Lakini especially pia kwenye mechi ya leo ambapo ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Na tatu kwa Watanzania wote ambao wamejitokeza kusupport timu yetu wakiwa kiwanjani lakini wengine wakiwa majumbani. Kwa mwisho wa siku tumekuwa mabingwa, tunafaharika kama nchi na tunajipanga kwa ajili ya mambo mengine mbeleni.
Ushindi huu unaashiria nini kwako na pengine malengo yako ambayo uko nayo wakati wowote, unaashiria nini ushindi huu kwako?
Ni ishara nzuri, ni ishara nzuri kwamba tuko kwenye right track katika mpango wetu wa maendeleo ya vijana, na naamini kabisa kwamba itakuwa chachu kubwa kwetu. Ni muda mrefu hatujakamata vikombe vya CECAFA na tumekamata hichi kikombe leo. Kwa maana yake naamini itakuwa ni mwendelezo sasa wa kufanya vizuri mashindano mbalimbali ya CECAFA.
Uganda walionekana kama timu ngumu kuanzia kwenye michuano, hususan kwenye nafasi yao, safu yao ya ushambuliaji. Ni timu ambayo ilikuwa inafunga magoli mengi zaidi. Ni kipi ambacho uliingia nacho cha ziada? Ulizungumza na mabinti kuelekea kwenye mchezo huu kulingana na mpinzani alivyo?
Ni kweli mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana kwa sababu Waganda walikuwa na matokeo mawili, wapate sare ama washinde mchezo wa mabingwa, na tuliamini watakuja hivyo. Kwa kipindi cha kwanza walirudi nyuma muda mrefu wakiwa wanajaribu kulinda, lakini tulipopata goli kipindi cha pili wamekuja tena na wao wakafunguka kutaka kurudisha goli, na kwa upande wetu na sisi tukarudi kwenda kuziba mianya yote kuhakikisha kwamba ile goli moja tunamaliza nalo mchezo.
Bakari Shime, wewe umekuwa mchawi mweusi kwenye upande huu wa kina mama. Ipi rai yako kwa maana kwa serikali na makocha wengine, kwa maana siku ukiondoka apatikane Bakari Shime mwingine?
Wapo wengi Bakari Shime wengi, ni nafasi tu. Kwa sasa hivi nipo mimi nikiwa nafanya hizo majukumu, lakini haina maana kwamba hatuna makocha wengine bora kwenye soka la wanawake, wapo. Na naamini kabisa siku ambayo nitaondoka atakuja mwalimu mwingine. Kikubwa ni kwamba namna gani tumetengeneza misingi ya soka la wanawake. Kwa hiyo mwalimu yote ambaye atakuja atafuata misingi ile pale na mafanikio yatapatikana.
Una nafasi kwenye timu zote za taifa za wanawake. Tujalie baada ya michuano hii, taswira ni ipi inaonekana kwenye kiwango cha Tanzania kwenye michuano hasa kwenye soka la wanawake?
Sisi malengo yetu ni kucheza World Cup mwaka 27. Kwa hiyo haya yote ni mapito, tukiendelea kujikusanya, kujitengeneza ili tufikie kwenye azma yetu ya kucheza World Cup ya mwaka 27. Asante sana. Asante, asante.